Tunaidedicate moja kwa moja kwenye Verified. Na Verified Jumanne wangu tunaidedicate moja kwa moja kwenye upande wa sheria. Sheria imekaa ina vitu vingi sana. Sheria imekaa huku na huku, naomba sheria ni msumeno unakata huku na huku, lakini pia sheria zipo, wanasema sheria zipo ili zivunjwe, lakini pia sheria ili iwe sheria lazima uivunje sheria, na kujua sheria haimaanishi kwamba uvunje sheria. So ni nafasi yako tuwe mwenyewe ya kuhakikisha kwamba namgani tunakula huko au tunakula au huko ndo nyama. Haina noma. So Jumanne tunaidedicate kwenye Verified, na Verified ya leo pia ni sheria. So kuna sheria nyingi sana ambazo zinaendelea. Unawezekana pia unajua sheria nyingi sana, lakini au unawezekana unajua vitu vingi sana kuhusiana na sheria, lakini pia je, sheria hizo zinafanyaje kazi? Sheria hizo zinafanya kazi muda gani? Sheria hizo zinafanya kazi wakati gani? So mimi nikaona leo Jumanne basi nikuletee sheria ya jambo moja ambalo ni kubwa kwa upande wangu, lakini pia kwa upande wako ambaye unanisikiliza, kwa sababu tunakutana nalo sana na si rahisi kukutana na hichi kitu 100%. Ni mara chache sana kukutana na hichi kitu. Wakati tunaendelea kuishi kwenye haya maisha, tunajua binadamu kunafika wakati tunaondoka duniani. Sasa wakati tunafikiria binadamu kuna muda tunaondoka duniani. So tunaondoka duniani kwenye mazingira tofauti tofauti. Kuna mwingine anaumwa anafariki, kuna mwingine anapata ajali, lakini kuna mwingine anajinyonga, kuna mwingine anagongwa na gari, kuna mwingine, yani vifo viko vya aina nyingi kinoma noma. Sasa kuna kifo ambacho kinaweza kikatokea lakini kikahusisha moja kwa moja sheria. Kwa mfano, mtu anaweza akawa amejinyonga, watu wakawa wanatafuta amejinyonga kwa sababu gani. Lakini kuna kifo ambacho kinaweza kikahusisha moja kwa moja ajali, yani kwa maana kwamba mtu kagongwa au wamegongana. Sheria lazima pia ihusike pale. Kwa nini amefariki, ajali ilikuwaje kuwaje. Lakini pia kuna kifo mtu anaweza tu kawa anaumwa, ameumwa muda mrefu, amekuja amefariki. Sijui ushaelewa. Sidhani kama kuna kuwaga na sheria inahusika hapo. Labda ndugu wa marehemu waseme bana, sisi nataka tuchunguze mwili wa marehemu, imekuwaje mpaka amefariki. Sasa kuna hii kubwa ambayo leo ndo nikasema labda nimuulize mwanasheria, yeye atuambie kwa upande wake sheria imekaa vipi. Kuna mtu anaweza kaa amepanda usafiri wa umma, sijui tumeelewa, daladala au amepanda basi, anasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ikatokea yule mtu akawa amefariki kwenye basi au amefariki kwenye daladala, anasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Though tunafahamu usafiri wa umma hauwezi kupakia maiti, kwa maana kwamba haupakii mtu ambaye amefariki. Kuna sheria zake ambazo tutakuja kusikiliza baadaye kutoka kwa mwanasheria wetu Deogratus Mahinyila. Sasa mimi nikataka nifahamu, ikatokea mtu amesafiri, anatoka labda Mwanza anaenda anakuja Dodoma, au anatoka Dodoma anaenda Mbeya, anatoka Dodoma anaenda Iringa. Ikatokea yule mtu katikati ya safari akawa amefariki. Sheria inasemaje? Sheria inazungumza vipi? Mtu akiwa yuko kwenye safari na amepanda usafiri wa umma, kwa maana kwamba basi ambalo wanapanda watu wengi, na ikatokea amefariki katikati ya safari, sheria inasemaje? Tukazungumza na mwanasheria Deogratus Mahinyila, yeye anatuambia sheria inasemaje.
Kwanza ni kweli kwamba kwa mujibu wa sheria zetu maiti au marehemu haruhusiwi kusafirishwa kupitia usafiri wa umma kama vile labda haya mabasi ya abiria. Hairuhusiwi kwa marehemu au maiti kusafirishwa kwenye vyombo kama hivyo vya usafiri. Na kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kuna sheria inaitwa sheria ya afya ya umma ya mwaka 2009, The Public Health Act, yenyewe inasema maiti au marehemu anapaswa kusafirishwa kwenye vyombo maalum vya kusafirishia marehemu. Kwa maana ya kwanza, magari maalum. Ni lazima mtu akishafariki asafirishwe kwa kutumia magari maalum, kwa maana ya magari ya kusafirisha maiti au gari nyingine yoyote ambayo itakuwa kwa wakati huo inafanya kazi hiyo ya kusafirisha maiti. Lakini pia sheria hiyo inataka baadhi ya mambo ni lazima yafanyike, ikiwepo na kuwa na kibali cha kusafirishia maiti, na kibali hicho kinatoka kwenye mamlaka za afya, na kibali au leseni, kwa maana ya ni lazima mamlaka ya afya itoe ruksa ya kwamba unasafirisha hiyo maiti. Lakini pia sheria inataka kabla ya kusafirisha maiti ni lazima kuwe kuna maandalizi ambayo yanafanywa na mamlaka za kiafya, ni lazima yafanyike kwa ajili ya kuhakikisha usalama, kwanza kutunza utu wa marehemu, lakini pia kutunza usalama wa watu wengine. Ndio maana hata kwenye vyombo vya usafiri wa umma haviruhusiwi kusafirisha maiti kwa Sababu tunaamini kwanza usalama wa watu wengine utakuweje, lakini pia ni kulinda utu wa binadamu. Kumsafirisha kwenye magari ya umma ni unaweza ukatweza utu wa marehemu kwa namna moja ama nyingine, na complication nyingine zinazokuwepo kwenye usafiri wa umma. Sasa ikitokea mtu akafariki wakati gari ya umma inaendelea na safari, sasa cha kwanza huwa ni kwamba unajua sio kila tu mtu ana mamlaka ya kuthibitisha kwamba huyu mtu kafariki. Kufariki ni masuala pia ya kiafya. Sio kila aliyezima wale fanyia unaweza kusema ni amefariki. Kwa hiyo cha kwanza ikitokea mtu kama hivyo yupo kwenye gari ya umma, cha kwanza ni lazima mtu huyo achukuliwe apelekwe hospitali na mamlaka ndio zitakazoenda kuthibitisha. Kwa hiyo popote mtakapokuwepo, ni lazima kwanza lifanyike zoezi la kuhakikisha mtu anafika kwenye vyombo vya kutoa huduma za afya kwa maana ya hospitali na maeneo mengine. Lakini kama mtakuwa mmethibitisha au kuna namna yote kwa njia zote za kisayansi imeshathibitisha kwamba mtu kafariki, maana yake sio salama kuendelea kutumia usafiri wa umma. Kwa hiyo ni lazima utafute utaratibu mwingine wa kuhakikisha mtu huyo anasafirishwa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kwa sababu kama nilivyosema sheria ya afya ya umma ya mwaka 2009 kwa maana ya the Public Health Act inakataza.